Kwa maana hiyo ukiingia madarakani marufuku hii itaendelea kuwepo.
Marufuku ya 6 kwa 6.
Ndio.
6 kwa 6 haitengenezi nchi hii. Fundi wa 6 kwa 6 akianzisha tu kile kitanda miezi 6 jela.
Naam, karibu katika mahojiano mafupi ya moja kwa moja hapa kutokea visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Ali, nipo naye mgombea wa nafasi ya urais kutoka chama cha AAFP ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, Mheshimiwa Saidi Sudi Saidi. Niko naye hapa. Hivi karibuni alitrend katika mitandao ya kijamii akieleza juu ya sera zake endapo atapewa dhamana ya kuongoza nafasi ya urais hapa visiwani Zanzibar. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli ni kwamba naenda kuchukua fomu kama kawaida ya wagombea, na dhamira yangu ni kutaka kuiendeleza Zanzibar kimaendeleo. Zanzibar imepiga hatua kubwa, kwa kila kiongozi anayekuja anapiga hatua, lakini na mimi nimekusudia kupiga hatua mbalimbali ikiwemo kukuza uchumi wa nchi hii. Uchumi wa nchi hii sote tunajua kwamba unategemea utalii, unategemea karafuu, unategemea mwani, kiasi cha kwamba biashara hizi zinahitaji kuwa na mbadala. Kwa vile nimeamua kwa makusudi kwamba pindi nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, kilimo cha bangi kitakuwepo katika visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo kitalimwa kwa masharti. Sote tunajua kwamba bangi inatumika katika fani mbalimbali. Watu wanatumia kama ni ulevi, lakini mataifa mengi wanatumia kama dawa. Inatumika katika kutengeneza dawa mbalimbali. Hata ukiona wale wagonjwa wa wazimu katika mahospitali yote duniani wana drugs zao zinachanganywa na vitu vya aina hiyo ili kuwafanya waweze kupata kitu kilevi cha kulala. Sasa sisi tunatumia bangi kama labda ni ulevi wa kukera watu. Watu hawatumii ulevi wa bangi kama ni ulevi wa kukera watu. Duniani wanatumia bangi kama ni ulevi wa starehe.
Unadhani kwa mnasaba huo sera yako hii haikinzani na sheria za nchi hapa Zanzibar?
Sheria zinatungwa na zinaweza kuvunjwa. Haimaanishi kwamba sheria ni msahafu. Sheria si Injili. Sheria ni vitu vya kutungwa kwa maslahi ya waliopo na zinaweza zikavunjwa kwa maslahi ya waliopo. Kwa hiyo sheria inaweza ikatengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kuishi vizuri, na wanapolima vijana hasa ndio ambao nchi hii wanayumba, hakuna kazi, hakuna ajira. Elimu ipo lakini ajira ni ndogo kwa sababu nchi haina viwanda. Kwa hiyo vijana wanakwenda tu kama vile labda ni magari yaliyokuwa hayana dereva. Kimsingi ni kwamba lazima tuwatumie vijana wetu kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Na utawatumia vipi vijana? Huwezi kuwatumia vijana kwa kuokota chupa. Yaani vijana wa Zanzibari sasa wamekuwa wanaokota chupa. Sisi tunaona labda hawana akili, wana akili lakini hawana kazi ya kufanya. Kwa vile lazima serikali ibuni mbinu mbadala. Sisi hatuna mameli ya kuvulia. Tunasema tu siku zote tutatengeneza uchumi wa buluu, uchumi wa buluu, lakini bado hatujafika hatua hiyo. Sasa tuna ardhi ambayo hii ardhi ni mali yetu. Tuitumie ardhi kwa kulima vilimo vya biashara. Pilipili hoho ni biashara, bangi ni biashara, katani ni biashara, buni ni biashara. Zote hizo zilikuwepo hapa zamani. Kakao ilikuwa hapo hapa Zanzibar ikilimwa.
Sera ya kupiga marufuku vitanda vya futi 6 kwa 6 inakusudia nini hasa?
Inakusudia Wazanzibari waweze kuzaana, kwa sababu Wazanzibari miaka 64 hatujaweza kupiga kura watu milioni 1.
Kwa nini
Haiwezekani kwamba miaka 64 ya mapinduzi tuko huru, hakuna mtu anayekerwa, hakuna mtu anayebugudhiwa, hakuna mtu anayelala njaa, hakuna mtu anayepata shida, lakini hatuzai. Kwa nini hatuzai?
kuzaana na futi 6 kwa 6 kunaingiliana vipi?
Tunaingiliana sana, kwa sababu mwanamke akilala mashariki, mwanamume analala magharibi. Wewe unafikiri mtazaa saa ngapi? Na lazima muwe karibu sana, na ndio mtakapojenga ndoa. Ndoa zinaporomoka sasa hivi. Mwanamke anaolewa hata hina haibadiliki, haijafutika, mwanamke anaachwa. Unakusudia ameachwa kwa nini? Mwanamume hajiwezi, anakuja saa 6 amechoka, ameshafanya kazi, analala huko, wewe unalala kule. Siku nyingine huyo mwanamume hata hamuulizani kama kaja saa ngapi, karudi saa ngapi.
Mwanamke ni kama mtu unavyojua, ni biashara ambayo kwa kweli inahitaji kutumiwa, ni ardhi ambayo inahitaji kulimwa.
Kwa maana hiyo ukiingia madarakani marufuku hii itaendelea kuwepo.
Marufuku ya 6 kwa 6.
Ndio.
6 kwa 6 haitengenezi nchi hii. Fundi wa 6 kwa 6 akianzisha tu kile kitanda, miezi 6 jela. Mimi nataka watu na ardhi na nataka nikwambie, Mwalimu Nyerere uhai wake alisema tunahitaji mambo manne: siasa safi, uongozi bora, ardhi na watu. Leo watu wako wapi? Miaka 64 wapiga kura hawajafika milioni 1. Ni aibu.
Tumalizie katika sera ambayo ulitangaza ya mtu ambaye anayetaka kulewa ama kunywa pombe ana
Ukilewa nchi hii bila leseni unafungwa. Lazima uwe na leseni, kwa sababu serikali inataka mapato ya wewe unaikera watu.
kwa nini?
Wewe ukishalewa unakera watu.
Kwa nini umeamua kuweka sera hii
Ni lazima, kwa sababu hii ni sera tokea ukoloni ipo. Mimi nakumbuka kwamba hii sera ilikuwepo ukoloni, na wauza ulevi katika nchi hii walikuwa ni magoa tu peke yake, ambao mimi mwenyewe binafsi nikipewa leseni na wazazi wangu kwenda kuchukua hiyo, nakumbuka mimi wenda kununua pombe kwa goa, wala kulikuwa hakuna mambo ya bia, ni gin, whiskey 9, Z69 ndio ulikuwa ulevi wa zamani.
kwamba
Sio leo kila mtu atengeneza komoni, yule atapika gongo, yule afanya nini. Imekuwa watu wanakwenda ovyo tu, nchi haina nidhamu. Kwa sababu gani? Walevi wameongezeka. Mtu akiwa na mashaka katika roho anaona ayapunguze namna gani, anaona bora kalewe. Unalewa alafu unakuja kera watu, unalewa alafu unakojoa ovyo barabarani
Mheshimiwa Said Sudi, kwa sera hizi unadhani unaweza kuungwa mkono na wananchi wa Zanzibar?
sana, kwa sababu watu wenye kutaka nchi hii iendelee wapo, watu wenye kutaka nidhamu ya nchi hii wapo. Sio kama maanake watu wote ni walevi nchi hii, watu wote, watu wana nidhamu zao, na wale walevi wanataka starehe na wao walewe kwa leseni, sio waingie kwenye mabaa. Hapa tulikuwa na baa moja tu hapo Kilimani, Unguja nzima hii, mji mzima ulikuwa moja tu, na watu walikuwa wanakwenda wanalewa kwa starehe zao wanarudi, hakuna zogo katika nchi. Lakini leo hebu kaa saa 2 ya usiku hapo barabarani uangalie, watu wameingia katika nchi yetu wanalewa tu. Kwa sababu nini? Ulevi huku ni rahisi, hakuna anayekerwa, hakuna anayebugudhiwa. Lakini tunataka tuone askari wetu wa jeshi la polisi wanawalinda walevi kwa mujibu wa leseni zao.
Nakushukuru sana kwa muda wako mfupi wa siku.
Ningetaka tu niongezee ili wananchi waweze kujua, pindi nikipata urais wa nchi hii, Ijumaa nchi hii itakuwa hakuna kazi. Watu watafanya ibada siku ya Ijumaa, kwa maana ya kwamba wenzetu Jumapili wameichagua kuwa hakuna kazi, wao wanapata nafasi ya kupumzika, wanakwenda kufanya ibada. Kwa hiyo Ijumaa itakuwa hakuna kazi Zanzibar, kwa sababu watu wafanye ibada.
Nikushukuru sana Said Sudi. Nilikuwa naye mwenyekiti wa chama cha AAFP hapa visiwani Zanzibar, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar Said Sudi, akinadi sera zake ikiwa atapewa ridhaa ya kuongoza Zanzibar kwa nafasi ya urais wa Zanzibar. Ulikuwa nami pia, mimi ni Rashid Ali. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi Media na Wasafi FM. Asante.
Asante sana.
Asante sana.